Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru serikali, viongozi wa serikali, lakini pia na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kupongeza sana mawaziri wote na serikali yote kwa ujumla naipongeza. Lakini zaidi zaidi waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Masauni, na ndugu yangu msajili wa taasisi za kidini ndugu Emmanuel Kihampa. Mungu akubariki sana, msajili wa taasisi za kidini, Mungu akubariki sana. Nawapongeza mno, naipongeza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kazi kubwa na kwa maamuzi makubwa na yaliyofanyika, hasa kwa hili lilotokea la ndugu yetu Dominic. Kwa umaarufu wake anaitwa Kiboko ya Wachawi. Jambo hili limekuwa kila mtu akitoa comments zake, na yeye mwenyewe ameondoka akiwa huko Kongo. Nimeona clip zake akilalamika na kusema kwamba ameonewa, na nimeona pia mke wake amejitokeza na kusema ameonewa, lakini na kwamba anaomba Mheshimiwa Rais amsaidie. Lakini pia wako viongozi wa dini baadhi nimeona wanawatetea na wengine wanaunga mkono. Sasa mimi naipongeza serikali kwa hilo lilofanyika. Ninajua Kiboko wa Wachawi hanijui, hanifahamu, na kama umenisikia ndio mimi sasa naitwa Bishop Ikongo. Nimesikiliza na nimesoma ile barua kutoka ofisi ya msajili, inazungumzia mambo mengi pale yanayoonyesha kwamba yako makosa ambayo Kiboko ya Wachawi sijui Dominic amekosea. Kuna mambo mengi yameandikwa pale, lakini kuna neno moja, kuna sentensi moja inazungumza na mengine ambayo ni kama vile hayajawekwa wazi sana. Na napenda kuchukua nafasi hii kuzungumzia hilo la huyu bwana Kiboko ya Wachawi na kuondolewa hapa nchini kwake kama anavyodai kwamba ameonewa, kwa sababu ameondolewa kwa sababu kubwa ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ni shilingi 500,000 anazochaji kwa wale anaowahudumia. Nafikiri kisheria na kwa taratibu za nchi yetu, nchi yetu haina dini. Cha kwanza hilo naomba wote muelewe, nchi yetu haina dini. Lakini pia nchi yetu haina imani. Nchi yetu haina imani iliyosimamia kwamba wananchi wote fateni imani hii. Ndio maana kuna wengine wanauza maji, kuna wengine wanauza mafuta, kuna wengine watauza udongo. Hakuna mahali popote kisheria unaweza ukamzuia mtu. Na kama mtu ametoa 500,000 akaombewa akapona asipone, bado hakuna kiwango cha chini wala cha juu kisheria kiasi kwamba serikali au ofisi ya msajili inaweza kusimama kisheria na kusema hapo. Lakini kwa nini napongeza? Kwa nini napongeza? Nataka hili Dominic alielewe, na viongozi wa dini wote nchini mlielewe, na hata viongozi wangu wa serikali. Hili mlilolifanya kwa Dominic, natamani lisiwe ni kwake tu, liendelee zaidi na kwa wengine. Mimi ukiniuliza kama Askofu Ikongo, kosa kubwa alilolifanya ambalo liko kisheria, ambalo watu hawataki kulisema, ambalo nataka hata mke wa Dominic alijue na hata Dominic mwenyewe huyo anayejiita kiboko wa wachawi ajue kosa moja kubwa ulilolifanya ambalo sijasikia likizungumzwa, lakini nahisi hilo ndio lililokufanya uondoke hapa nchini. Hilo nahisi ndio hilo, na kama sio hilo basi kuna mengine, lakini hilo ni la kisheria. Kuna klipu yako inasambaa, uliitoa siku nyingi na serikali ikakuvumilia tu na wananchi wakakuvumilia. Inasema hivi: umejitangazia kwamba wewe utakwenda kuwa rais wa nchi ya Kongo. Ulitangaza kanisani kwako, ukawaambia waumini wako na ukawauliza, kwani mimi sifai kuwa rais wa nchi? Na wakakupigia makofi na ukajitangaza kwamba utakuja kuwa rais wa Kongo. Hilo ni kosa kubwa sana kisheria. Nafikiri kama ulimaanisha au ulitania, sasa hivi huko kwenu kwenye nchi yenu Kongo, tengeneza watu watakao kusapoti uwe rais wa nchi ya Kongo kwenye nchi yako. Ni makosa kuja kwenye nchi yetu na kuwatengeneza watu ambao watakusapoti wewe kuwa rais wa nchi hiyo ya kwenu. Ungekuwa ni Mtanzania, unasema nataka kuwa rais wa Tanzania, wale waumini wako waliokuwa wanakupigia makofi wangekuwa wako sahihi. Lakini wewe ni raia wa nchi ya Kongo, lakini umekuja hapa Tanzania, umefanya kazi na watu wamekupenda. Sasa unajitangazia ukiwa Tanzania kwamba wewe unakwenda unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwa rais wa nchi yako ya Kongo na unataka Watanzania wakusapoti. Huoni kwamba hapo kuna kitu unakijenga ambacho kitaleta ugomvi kati ya DRC na Tanzania? Kwa hiyo kwa matamko yako hayo, mimi nasema hivi, hata serikali imekuvumilia sana. Hukupaswa kuwepo hata ndani ya lisali moja. Wacha hayo masaa 24, hata lisali moja hukupaswa kuwepo. Kwa nini naipongeza serikali? Naipongeza serikali kwa kitendo hicho walichokifanya, waziri wa mambo ya ndani na ofisi ya msajili. Kwa hili mlilolifanya, inabidi nifunguke niwaambie na mengine ambayo sikitaka kuwaambia. Hapo mlipofanya nawapongeza sana. Mheshimiwa Waziri Masauni, nakupongeza mno. Naipongeza sana serikali. Lakini naomba msiishie hapo, nendeni mbele zaidi. Sisi viongozi wa dini tunajijua. Sisi maaskofu tunajijua. Wako watu wengi ndani ya nchi yetu sasa hivi. Wengine ni wachungaji, wengine ni walimu, wengine wanafanya kazi kwenye makampuni mbalimbali kutoka nchi tofauti, sitaki kutaja nchi. Wako wengine wanatumia vibali vya wamishonari, wapo ndani ya nchi hii. Lakini kosa kubwa wanalolifanya, hawafati sheria za nchi. Na napenda niseme, kila anayekwenda kwenye nchi yoyote ile, hata mimi kama nikitoka hapa naenda kwenye nchi fulani, lazima tuisome vizuri ile passport unaopewa. Usifurahie tu umepewa passport ya kwenda nchi fulani. Soma pale kwenye passport kuna maneno fulani yameandikwa kwamba kuwa na passport hii hakukufanyi wewe kutokufata sheria za nchi unayoiendea. Hata watu wanapokuja, wako wafanyakazi wengi hapa wanakuja, wako wengi wengi hapa Tanzania, hawasomi pasipoti zao. Umekuja kutembea Tanzania, kwenye pasipoti yako soma pale. Unapoingia Tanzania, pasipoti yako iwe ni ya Kongo, iwe ni ya nchi yoyote, imeeleza pale umeingia kwenye nchi hii, Utafata sheria za nchi hii. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, tuna wachungaji, viongozi wa dini, sisi maaskofu tunaosimamia makanisa nchi nzima. Ningetamani tuwe wa kweli. Tunao watu ambao wanatumika, wanafanya kazi, wengine wana passport, wengine ni wa kutembea tu. Passport imeandikwa pale, unaenda wapi? Naenda kutembea. Lakini wakifika wanaoyafanya sio yale ambayo nchi ingetarajia. Kwa mfano, kuna vibali ambayo vya kazi inaitwa work permit ambazo zinatolewa Tanzania. Kuna resident permit, kibali cha kuishi tu, lakini kuna kibali cha kufanya kazi Tanzania. Wako watu wengi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na viongozi wa serikali, wako watu wengi wako hapa nchini wana vibali hizo work permit, wana resident permit, lakini hawazisomi. Kuna sheria ya work permit, kuna sheria za resident permit, kwamba ndani ya vibali vile vinaeleza huruhusiwi kujihusisha na siasa za Tanzania. Fanya kazi. Kama wewe ni mchungaji, umepewa work permit, umepewa resident permit, achana na siasa za Tanzania. Wewe kama umefanya kazi ya umishonari, hubiri Injili, hubiri neno la Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Kile kilichokuleta kifanye hicho. Sasa Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla, nashukuru kwa hili mlilolifanya kwa Dominic, lakini nataka niwahakikishie wako wengi sana ndani ya taasisi za kidini. Msajili, nisikie kwa makini. Wako wengi sana. Mimi hii nchi naizunguka kila mwaka. Mimi nakutana na watu wengi. Ninafahamu viongozi wa dini wanajua siri nyingi kuliko chombo chochote, hata vya usalama haviwezi kufikia viongozi wa dini, kwa sababu kiongozi wa dini ana uwezo wa kufanya mkutano wa watu 3,000 kwa wiki nzima, na akawa anakutana na mmoja mmoja na akajua siri nyingi. Viongozi wa dini tuna siri nyingi. Tuna siri nyingi. Kwa hiyo haya ninazungumza, Mheshimiwa Msajili, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, mmefanya vizuri, ninawapongeza sana. Naomba msiishie hapo, songeni mbele. Wako viongozi wa dini wengi wanatumia work permit, wanatumia resident permit, lakini wanajihusisha na siasa za Tanzania. 2015 walitupa shida sana. Mtu unamkuta ni mchungaji na sio Mtanzania, lakini anajihusisha na siasa za Tanzania na sheria zinakataza, lakini anaachwa tu. Na unakuta amekaa na wanasiasa, wanafanya vikao usiku na mchana, wanajadili habari za siasa, lakini sheria zinasemaje? Usijihusishe na mambo ya kisiasa. Wako wengine 2014 na 15 hapa walijihusisha na siasa hata na kuhamasisha vurugu. Walitoka nchi fulani na wengine walikamatwa na jeshi la polisi. Kama mnakumbuka, walikuwa kwenye gorofa fulani, wengine sio wa nchi ya Tanzania, gorofa fulani pale Kariakoo, maana walikuja wakajipanga, wengine wakawa walikaa Mbeya, wengine walikaa Arusha, wengine walikaa Mwanza na wengine walikaa Dar es Salaam. Wale wa Dar es Salaam wakati wa uchaguzi, mnakumbuka, walikuwa wana monitor uchaguzi wetu nchi nzima. Hawakuwa Watanzania wala hawakuwa wameteuliwa labda sijui ni wa kuangalia uchaguzi kwamba wametoka nchi zingine kwa ajili ya kuangalia uchaguzi wetu wa Tanzania. Hapana. Lakini wamekaa kwenye mahoteli, wamechukua hoteli flat nzima, wako na makompyuta, wako na nini, wana monitor uchaguzi. Vitu kama hivyo, na unawakuta hao watu Wanajihusisha na siasa za Tanzania, lakini wao ukiwafuatilia wana passport, ukiwafuatilia wana work permit, wengine wana resident permit, wengine ni walimu. Na sisi viongozi wa dini tumeshiriki pia wengine kuwatafutia hata vitambulisho na kujifanya kwamba wao ni Watanzania. Wengine tumewaingiza wanapiga kura. Lakini nayazungumza haya viongozi wa dini, najua hamtanipenda, lakini tuache unafiki. Na ndio maana mimi Ikongo hatuelewani mara nyingi kwa sababu ya unafiki. Mimi napenda tuambiane ukweli. Wewe kama ni askofu na unaipenda nchi yako, wewe ni kiongozi wa dini na unaipenda nchi yako na ni mzalendo kwa nchi yako, huwezi kumsaidia mtu eti kwenda kujiandikisha kwenye kupiga kura na unamjua kabisa sio raia. Huwezi kumsaidia mtu unampeleka mpaka kwa wenye viti, unawadanganya mpaka unamtengenezea vitu mbalimbali ili tu awe na uhalali. Alafu mnawapa makabila ya kanda ya Ziwa, mnawapa makabila ambayo wanajua karibu karibu na Mbeya huko mipakani mipakani, yale makabila ndio mnawaambia wafanye hivyo, wajione kwamba wamezaliwa mahali fulani, kijiji fulani. Hayo yanafanyika na viongozi wa dini. Sasa hiyo ni unafiki. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Msajili wa Vyama Emmanuel Kihampa, hayo ninayoyasema yanafanyika. Na hata sasa toka mwezi wa pili mwaka huu, toka mwezi wa pili sasa hivi wako wengi tu, wako kwenye madhehebu mengi, makanisa mengi, kwenye dini nyingi, wako wanajiandaa kwa ajili ya chaguzi zetu hizi. Uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali kuu 2025, wapo wengi ndani ya nchi. Sasa hivi wameshaingia. Wengine ni walimu, wanafundisha kwenye mashule ya taasisi za kidini. Wengine wameshatengenezewa work permit, wanafanya shule zingine za kawaida ambazo sio za dini, za secular. Wapo, lakini angalia zile work permit, resident permit zinasema, zinazungumza wazi na zile fomu zimeelezwa wazi, usijihusishe na siasa. Fanya kazi zote lakini usijihusishe na siasa. Sasa wanajihusisha na siasa. Unakuta walimu wanahamasisha vurugu, wanahamasisha migomo. Kama juzi hapa kulikuwa na kikao kimoja juzi juzi hapa, sitaki kukitaja, kimefanyika hapa hapa kwetu hapa Kilimanjaro. Hata ukiwaambia vyombo vya usalama, badala ya kuambia ili tusaidiane kuilinda nchi yetu, vyombo vya usalama vingine sio waaminifu. Wako watu hapo sio waaminifu kabisa, ambao kiasi kwamba hata ukiwaambia unajijengea chuki. Yaani badala ya kukupenda na kuwaonyeshe njia wanapita hapa, wako hapa na wanafanya hivi, na kikao kinakaa siku fulani, ukimueleza tu kitu kama hicho, unakuta kumbe huyo huyo yuko ndani ya vyombo vya usalama, lakini na yeye mwenyewe anamjua yule mtu na anaanza kuonyesha wewe ni adui. Kwa hiyo haya mambo sio mazuri. Kwani toka 2014 15 hapo wakati ninaongea mambo kama haya mazito, kwani walionichoma ni nani? Ni hao hao vyombo vya usalama. Hata ukiwaambia inakuwa ngumu. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri na viongozi wangu wa serikali, yako makanisa fulani, sitaki kuyataja jina, kutoka nchi fulani, sitaki kuyataja. Kwa nini? Sina mtu yoyote nitakayemwambia katika nchi hii, labda wa kumwambia ni rais peke yake. Siku Mungu atanisaidia nakutana na rais namna hii, nitamueleza ukweli. Lakini nyie vyombo vya usalama siwezi kuambia hata ungekuwa nani. Lakini najua wapo. Yako makanisa, Mheshimiwa Kihampa, wewe msajili, yako makanisa ambayo 2014 15 yalikuwa hayajasajiliwa nchini, na tuliamua kupambana yasisajiliwe, kwa sababu kwenye nchi zao huko wanaoongoza hayo makanisa ni vyombo vya usalama vya hiyo nchi. Sasa wakati ule walipambana, walijihusisha na siasa wakiwa hawajasajiliwa. Sasa hivi tayari wamesajiliwa. Tayari wamesajiliwa kiuhalali na wako wanafanya kazi hapa nchini, lakini wanajihusisha na siasa za Tanzania.
Wanahamasisha migomo, wanahamasisha, wanawafundisha watu namna gani za kugoma, wanahamasisha. Kwa sasa hivi wameanza na maandamano. Wewe unaweza ukamuona Mtanzania kama mimi, kiongozi wa kisiasa, nasimama nasema kutakuwa na migomo, kutakuwa na maandamano, kumbe kuna mtu ananikoach yuko hapa pembeni, kwa sababu anaona akisimama yeye atagundulika. Kwa hiyo tunakaa vikao vyetu usiku, tunakaa vikao vyetu vya siri, tunapanga namna ya kuipeleka siasa ya Tanzania. Alafu wale ambao tunakaa nao sio wa Tanzania, tunawaweka pembeni. Sisi wa Tanzania ambao labda ni viongozi wa kisiasa tunasimama na kusema kwamba maandamano ni haki, migomo ni haki, sijui nini, Lakini ni vitu ambavyo tayari vinahamasishwa huko chini. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, yako mambo yanapikwa kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, lakini yanasimamiwa na watu ambao sio raia. Yanasimamiwa na watu ambao sio raia. Kwa mtu kama mimi naona uchungu sana. Na hata nikisema naomba kukutana na wewe Mheshimiwa Waziri, yani ni bora nitafute kukutana na rais, kwa sababu kunakuwa na ugumu sana. Viongozi wetu mnakuwa wagumu sana kukutana nasi. Na hata mnaposema tunakutana na viongozi wa dini, kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Waziri, naomba nisikufiche, mimi nilidhani tangu awamu ya sita, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia madarakani, nilidhani kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani mtamsaidia mama hata akutane na viongozi wa dini. Nilifikiri hata mawaziri wanaweza kukutana na viongozi wa dini. Nilifikiri kwamba hata Mheshimiwa Masauni unaweza ukakutana na viongozi wa dini, au msajili anaweza akakutana na viongozi wa dini. Lakini nataka niwaambie, sijawahi kuona serikali yetu hii ikikutana na hawa viongozi wa dini. Mtaniambia kwamba hata juzi wamekutana sijui na maaskofu, sijui wamekutana na nani, wamekutana na mashehe. Sio kweli. Kinachofanyika kwenye nchi yetu mpaka sasa ambacho ndio kinaleta madhara makubwa mpaka tunakuwa na wahamiaji ambao wamejificha huku chini, ni kwa sababu ya serikali inapotaka kukutana na viongozi wa dini, inakutana na viongozi wa dini maarufu peke yao. Yaani viongozi wa dini maarufu tu. Sasa mkishakutana na viongozi wa dini maarufu, wale wasio maarufu wanakaa kimya. Tutaongea nini na sisi sio maarufu? Mtakutana na maaskofu, sijui ni baraza, sijui baraza la maaskofu mmekutana nalo, sijui mmekutana na baraza hili. Hao ni maaskofu maarufu, na hawa hawawezi kuisaidia serikali wala hawawezi kuleta uzalendo, kwa sababu mkishawapa chipsi na mayai hawarudi tena wala hawatawaambia ukweli. Kwa hiyo mngetakiwa kufanya kitu ambacho serikali inatakiwa kufanya kupitia msajili wa vyama. Wewe unajua madhehebu yaliyosajiliwa, huna haja ya kuita viongozi wa dini maarufu. Ita viongozi wa dini iliyosajiliwa. Kama mtu amesajiliwa, muite yeye. Haijalishi ni maarufu lakini sio maarufu, lakini ili mradi amefuata sheria na amesajiliwa, waite hao. Hata ukimwambia Mheshimiwa Rais, naomba uongee na viongozi wa dini, njoo kama mgeni rasmi. Waziri Mkuu, juzi hapa nimeona waziri mkuu amealikwa mahali fulani, wakajinasibu mahali kwamba wale ndio viongozi wa dini. Sio kweli, sio kweli, wale ni viongozi wa dini maarufu. Sasa hebu niambie, serikali hii na dini maarufu tu? Mbona kuna ministry nyingi zimesajiliwa? Ziko huduma nyingi zimesajiliwa, madhehebu yote yaliyosajiliwa, taasisi zote za kidini zote, viongozi wetu wa serikali kutaneni nazo. Kama amesajiliwa atumiwe barua, na msikutane na kila mtu mwenye kanisa. Hapana. Unaweza kukuta kuna askofu, Unakuta kuna askofu. Kwa mfano, nitawapa mfano mzuri tu kwa sababu ni marafiki zangu hao, hata kama hata kama nitawataja, ngoja nitaje. Kwa mfano, Mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa. Apostle Mwamposa huwezi kumuita yeye ukakutana naye au akajiunga na watu wote ukasema kwamba amekamilika kwamba ni kiongozi wa dini. Unakuwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu Apostle Mwamposa yeye yuko chini ya Calvary Assemblies of God. Askofu mkuu wa Calvary Assemblies of God ni Apostle Maboya, ndio askofu mkuu na ndio muasisi wa Calvary Assemblies of God. Kwa sasa unapotaka kukutana na kiongozi wa Calvary Assemblies of God, ukaenda ukakutana na Mwamposa ukasema nimekutana na uongozi wa Calvary Assemblies of God, wewe unakuwa sio mkweli. Vivyo hivyo, labda unaangalia kwa mfano yuko askofu ambaye mchungaji ambaye anafahamika sana kwenye mitandao, anaitwa Mchungaji Magembe. Sasa Mchungaji Magembe ni wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sasa serikali ukisema kwamba tunakutana na Mchungaji Magembe, kwamba sasa ndio nimekutana na Assemblies of God, unakuwa unakosea, serikali inakuwa imekosea. Unajua kabisa askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God ni Dr. Mtokambali. Kwa sasa ili uweze kubalance haya mambo, ili mbalance haya mambo na ili huku chini hawa mnaowadharau, hawa maaskofu ambao hawajulikani julikani lakini wamesajiliwa, hawa ambao wana matawi ya watu 20, watu 10, watu 20 nchi nzima, achaneni na matawi yao, onaneni na wale cream maaskofu. Hata ukimuita askofu, katibu na mtunza hazina, hawa watatu katika ile office bearers, ukaita viongozi watatu wa kila dini iliyosajiliwa, hapo nitasema kwamba hapa mmekutana na viongozi wa dini. Na hapo wale viongozi wa dini watashuka chini na kuwaambia watu wao wa chini kwamba masuala ya kupokea wageni hovyo hovyo na kuwaingiza kuingia kujihusisha na siasa za Tanzania tuyaache. Wataacha. Nimalizie kwa kusema nampongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza sana Waziri wa Mambo ya Ndani, na kupongeza sana Mheshimiwa Emmanuel Kihampa, msajili wa vyama vya kijamii. Ila nawaomba hapo mlipoanzia kwa ndugu yetu Dominic, naomba muendelee. Wako wengi ambao ni hatari kuliko hata Dominic. Sio kwa kukusanya hela, sio kwa kuuza udongo, hivyo vitu havihusiani kabisa. Havihusiani kwa sababu sheria zinasema wazi. Swala la kuhubiri dini, unahubiri, tangaza dini, ili mradi usivunje sheria. Sheria aliyoivunja au alizovunja Dominic kiboko ya wachawi ni ile kujitangaza tu kwamba anataka kwenda kugombea urais. Mimi naona hapo kisheria ndo anabana. Lakini mwenye kukusanya 500, sijui anataka laki ngapi? Kwani serikali ilikuwa imepanga bei za kukusanya, basi ipange. Mbona serikali sisi tunalipa makanisa yetu, tunalipa ada shilingi 100,000 kwa mwaka. Lakini mabaraza haya, mabaraza yanayosimamia madhehebu ya kidini, haya mabaraza ambayo mmeyaamini yanachaji mpaka milioni. Sasa unakuta mtu yuko tayari, yani pesa nyingi zinaenda kwenye mabaraza, lakini kwenye serikali wanapata 100,000 tu kwa mwaka mzima. Dhehebu zima ambalo dhehebu lina watu wengi linatoa 100,000. Mungu awabariki. Naitwa Bishop Ikongo, na kama nimewakwaza naomba msinisamee kwa sababu yote niliyoongea ni ya ukweli. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nina mambo mengi ambayo siwezi kumwambia mtu yoyote, lakini nikipata nafasi ya kukutana na wewe nitakwambia. Yako mambo mengi ambayo kwa kweli yanahitaji kuchukuliwa hatua. Kuna mambo mengine niliyasema 2014, 15 na nikashirikisha vyombo vingi vya usalama, lakini madhara yake ndio haya nilikuja kupata. Kwa hiyo mimi nasema kwa haya machache niliyoyasema, Namwombea Mungu Mheshimiwa Masauni kwa sababu kazi yake ni nzuri na anafanya vizuri, lakini aongeze spidi. Na msajili, mnafanya vizuri kabisa. Nimefurahia sana kwa hatua hizi ambazo mmechukua, nimewapongeza mno, nawapongeza sana. Hata kanisani juzi Jumapili nimepongeza sana, nimepongeza sana. Mungu awabariki. Asante sana. Naitwa Bishop Ikongo. Asante.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.